Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Agizo hili la Putin linatoa mamlaka kwa idara za usalama siku 3 za kuwasilisha mapendekezo maalumu na kuagiza kuanzishwa kwa vikosi vya kulinda maeneo ya majimbo hayo yaliyonyakuliwa na Urusi. Mkuu wa utumishi katika ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema hatua hiyo ya Putin ni mchezo wa propaganda. Baraza la juu la bunge la Urusi Duma linajiandaa kuidhinisha uanzishwaji wa sheria hiyo ya kijeshi katika majimbo ya Donetsk, Kherson, Luhansk na Zaporizhia. Brussels. Serikali za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kwa muda kuwawekea vikwazo watu 8 pamoja na makampuni kufuatia matumizi ya ndege zisizotumia rubani zinazotengenezwa na Iran katika vita vya nchini Ukraine. Taarifa hii ni kulingana na wanadiplomasia watatu wa Umoja wa Ulaya. Ukraine imekuwa ikiripoti mfululizo wa mashambulizi ya Urusi yanayofanywa na ndege hizo zisizotumia rubani zinazoundwa na Iran katika wiki za karibuni. Iran hata hivyo inakana kuzisambaza ndege hizo huku Urusi ikiwa haijasema lolote. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss mapema leo amejitanabahisha kama mpambanaji na mtu asiyekata tamaa alipokuwa akikabiliana na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wa chama chake cha Conservative kuhusiana na mpango wake wa uchumi uliokosolewa vikali kote nchini humo. Truss kwa mara ya kwanza amejibu maswali ya wabunge tangu alipomteua waziri mpya wa fedha Jeremy Hunt aliyefuta sera ya awali ya serikali ya kodi iliyotangazwa chini ya mwezi mmoja uliopita, huku akiliomba radhi bunge na kukiri kufanya makosa katika kipindi hicho kifupi cha uongozi wake.
Mr. Speaker, I have been very clear.
Bwana Spika, nimekuwa wazi kwamba ninaomba radhi na kwa kweli nilifanya makosa, lakini jambo sahihi la kufanya katika nyakati kama hizi ni kufanya mabadiliko ambayo nimeyafanya na tunaendelea na kazi ili kuwahudumia watu wa Uingereza. Na Bwana Spika, tumeweka dhamana kwenye bei ya nishati, tumewasaidia watu katika msimu huu wa baridi na nitaendelea kufanya hivyo.
And I will continue to do that.
Muda mfupi baadaye, mbunge wa Conservative William Wragg amesema amewasilisha barua ya kukosa imani na waziri mkuu, akisema ameaibishwa na mpango wake wa bajeti. Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema janga la Uviko 19 linasalia kuwa ni dharura ya ulimwengu, ikiwa ni karibu miaka 3 tangu lilipotangazwa mara ya kwanza kuwa janga. Mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema katika miezi ya karibuni kwamba ingawa maambukizi yanapungua katika baadhi ya maeneo ulimwenguni, mataifa bado yanatakiwa kuendeleza umakini na kuwahimiza watu wao kupata chanjo. Aidha, amesema licha ya kushuka sana kwa idadi ya vifo tangu kuanza kwa janga hilo, bado viko juu ikilinganishwa na vifo vilivyosababishwa na aina nyingine ya virusi. Kamati ya dharura ya WHO kwa mara ya kwanza ilitangaza Uviko 19 janga la ulimwengu mnamo Januari 30 mwaka 2020. Hatua kama hiyo husaidia kuharakisha utafiti, ufadhili na hatua za kimataifa za afya ya umma katika kudhibiti kusambaa kwa maradhi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Damascus. Kundi la Hamas la Palestina limesema leo kwamba limefanikiwa kurejesha mahusiano na serikali ya Syria baada ya ujumbe wake kufanya mkutano wa kihistoria na Rais Bashar al-Assad mjini Damascus. Mkuu wa mahusiano ya Kiarabu kwenye kundi hilo Khalil al-Hayya ameisifu hatua hiyo mbele ya waandishi wa habari mjini Damascus na kusema ni siku njema kwao kurejea Syria na kuanzisha upya ushirikiano kati yao. Amesema hayo baada ya mkutano na Assad pamoja na wawakilishi wa pande zinazohasimiana za Palestina. Ziara ya siku mbili ya Hamas nchini Syria inafanyika baada ya kundi hilo la Kiislamu kusaini makubaliano ya maridhiano na hasimu wake wa Kipalestina Fatah mjini Algiers wiki iliyopita. Hatua ya Hamas inarasimisha maelewano yaliyodumu kwa muda mrefu na inakuja huku kukiwa na mabadiliko ya kimsingi ya kimahusiano kwenye eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na Uturuki iliyorejesha uhusiano kamili wa kidiplomasia na Israel mwezi Agosti. The Hague. Ripoti ya faharasa ya masuala ya watoto ulimwenguni inaonyesha karibu watoto bilioni 1 wako hatarini kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Makundi ya haki za binadamu yameonya na kuongeza kwamba kiwango cha maisha ya vijana hakijaweza kuimarika katika muongo uliopita.
Faharasa ya shirika la Kids Right inayotumia takwimu za mashirika ya Umoja wa Mataifa pia imesema zaidi ya theluthi moja ya watoto ulimwenguni ambao ni sawa na watoto milioni 820 walikumbwa na kadhia ya ongezeko la joto. Upungufu wa maji pia uliwaathiri watoto milioni 920 kote ulimwenguni, wakati magonjwa kama malaria na homa ya dengue yaliyowaathiri karibu watoto milioni 600 ama mmoja kati ya wanne. Faharasa hiyo ni ya kwanza na ya pekee inayopima namna haki za mtoto zinavyoheshimiwa kila mwaka na kuitaja Iceland, Sweden na Finland kama vinara wa haki za watoto, huku Sierra Leone, Afghanistan na Chad zikishika mkia kati ya mataifa 185. Na hatimaye Bishkek. Waziri wa ulinzi wa Kyrgyzstan amesema leo kwamba hakuna uwezekano wa kufikia amani na Tajikistan katika mazingira ya sasa, mwezi mmoja baada ya mapigano ya mpakani kati ya majirani hao wawili wa Asia ya Kati yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Waziri huyo amesema amekutana hivi karibuni na katibu mkuu wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja CSTO Stanislav Zas na kumwambia kwamba hakutakuwa na amani kati ya mataifa hayo. Amesema watu wa Kyrgyzstan wanaojua ukweli wao tofauti na watu wa Tajikistan, na ni kwa maana hiyo kutahitajika msuluhishi baina yao ili kufikiwa makubaliano ya amani, huku akipendekeza kutumwa kikosi kidogo cha walinda amani wa CSTO watakaodhibiti usitishaji mapigano na uondoaji wa vifaa vizito vya kivita kutoka mpakani. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni. Kwa muda huu msikilizaji, utasikia hatua ya Rais Putin kutangaza sheria.